Kaunti ya Homa Bay.
Kutoka Homa Bay tunakwenda Mandera ambapo ni afueni kwa familia moja kutoka sehemu hiyo baada ya mwana wao aliyepata ajali ya barabarani na kupata majeraha ya kichwa na kupoteza fahamu kwa siku 14 kuweza kuamka. Saat Rashid mwenye miaka 7 aligongwa na pikipiki katika eneo la Elwak na kupata majeraha ya kichwa ambayo yalihatarisha maisha yake, lakini baada ya kulazwa katika hospitali ya Nairobi West, familia yake ilikuwa imekosa matumaini na sasa imeshusha pumzi baada ya operesheni kadhaa za ubongo kufaulu.
Na ilikuwa ajali moja mbaya sana, akagongwa akiwa kando ya barabara na pikipiki ambayo ili lose control. Aliumia kichwa zaidi, he was in coma and he lost a lot of blood and hakuwa anaweza kuzungumza ama kujijua. Waliambia walifanya kitu ambayo inaitwa craniotomy, that is a brain surgery.
We saw some positive response after the surgery. Then slowly, slowly the baby started recovering. The baby stayed almost 14 days in the intensive care unit. Then we moved the baby to the room for continue physiotherapy and rehabilitation. The baby still needs some time because it was a severe head injury.
This boy is now having a vision restored, and through the special physical medicine, through physiotherapy, this boy is even able to kick the ball with one leg.